Mkuu wa polisi Joseph Boinnet amesema kuwa idara ya polisi itachunguza endapo kuna maafisa wa polisi ambao wanajihusisha na mafunzo ya itikadi kali na ugaidi. Akizungumza kuhusu kisa cha afisa wa polisi kuwaua maafisa wenzake huko Kapenguria, Boinnet amesema kwamba kisa hicho hakitakiwi kuhusishwa na maafisa wa polisi.
I'm not aware of any Al-Shabaab sympathizer, so to speak, in the police service, but being part of the wider society, we cannot completely rule that out. And our counterterrorism strategies is all encompassing, and we don't limit ourselves from the wider society only. We also look inwards. We also look in-house. So anybody who is associated in any way with any terror outfit lays himself or herself open to the expected sanctions. So it's not only in the wider society, but even within the security forces themselves.